الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mara baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu. Hii ni majlisi ya pili katika kitabu chetu Hidayatul Mustafidu fi Ahkami Tajwid, ikiwa tunaendelea katika mlango wa hukumu za ahkam za nuni sakin na tanwin, fasl fi ahkami nuni sakinati wa tanwin, mlango unahusiana na hukumu za nuni sakina pamoja na tanwin, ikiwa ni swali la sita. Akauliza, an-nunu sakinatu wat-tanwinu kam halata lahuma, nunu sakina, nuni yenye sakin pamoja na tanwini, kam halata lahuma, je, ina hali ngapi? Hii nuni sakin na tanwini ina hali ngapi? Akasema lahuma arba'u halati. Hii nunu sakina na tanwin ina hali nne. Ya kwanza al-idhhar, idhhari, kudhihirisha. Wal-idgham, pili idgham. Wal-iqlab, na tatu iqlab. Wal-ikhfa'u, na ya nne ni ikhfa. Amma tukianza hali ya kwanza idhhar, akaendelea na swali akasema, ma haddu al-idhhar lughatan wa istilaha, ni upi mpaka, ni nini maana idhhar kilugha na kiistilahi, ni makubaliano wanazuoni. Watu wa tajwid ukisema idhhar wao wanafasiri vipi? Lakini tukianza katika lugha, akasema amma lughatan, ama kilugha, fa huwa albayan, ni kubainisha. Albayan ni kuweka wazi kilugha. Wa amma istilahan, ama kiistilahi, fa huwa ikhraju kulli harfin, hiyo idhar ni kuitoa kila herufi min makhrajihi min ghairi ghunnati, kutokea katika matokeo yake pasi na kutia ghunna. Hiyo ndio maana idhar. Huwa ikhraju kulli harfin, nayo ni kuitoa kila herufi min makhrajihi, katika matokeo yake, min ghairi ghunnatin, pasi na kuifanya ghunna. Wakasema katika swali la nane, kam hurufu al-idhhar wa ma hiya, ni ngapi herufi za idhhar na ni zipi hizo? Hurufuhu sittatun, akasema herufi zake ni sita. Hurufuhu sittatun, herufi za idhhar ni sita. Wa hiya, nazo alhamzatu, hamza, walhau na ha, walainu na aini, walhau walghainu walkhau. Hapa zikawa zimetimia sita. Wajamaaha ba'dhuhum fi awaili kalimati nisfi albayt, Na wamekusanya baadhi yao katika mwanzo wa maneno ya nusu ya ubeti. Faqala, na wakasema, akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Akhi, ewe ndugu yangu, haka ilman, chukua elimu, hazahu, yule mwenye kuchukua ilmu, ghairu khasirin, hawezi kupata hasara. Ikawa hayo maneno ya kwanza, hizo herufi za kwanza ndio zinawakilisha idhhar: hamza, ha, aini, ha, ghaini pamoja na kha. Kasema ma amthilatu dhalika ala tartib, ni ipi mifano ya hivyo ya hizo kwa mpangilio? Kasema mithalu nuni inda alhamzati, mfano wa nuni katika hamza. Akasema man amana, man amana, hiyo ndiyo nun ya hamza, ndio naidhihirisha nun, man amana. Wa mithalu tanwin indaha, na mfano wa tanwin katika hiyo hamza, rasulun amin, rasulun amin, rasulun amin. Wa hadha mithalu ma idha kana harfu al-idhar wan-nun au at-tanwin min kalimatain. Sasa maana hii ni mifano pindi itakapokuwa herufi idhar na nun au tanwin katika maneno mawili. Na wamithalu min kalimati, na mfano wa nun katika neno moja, wayan auna, wayan auna, hapo unaidhihirisha hiyo. Baada ya hapo, wamithalu nun inda alha, mfano wa nun katika ha, mfano wa nun katika ha, yani nun sakin ikutana na ha, in huwa, in huwa, hivyo in huwa, unadhihirisha nun, in huwa. Watanwini indaha, na tanwin katika hiyo ha, jurufin har, jurufin har, so vita hivyo. Wa hadha min kalimataini, na hii ni katika maneno mawili. Naona neno la kwanza kwanza hii nun sakin, lakini pia tanwini hii katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalimati, na mfano wake katika neno moja, yanhauna, yanhauna. Na mara nyingi min kalimati inakuwa inasimama nun sakin, kwa sababu tanwin haiwezi kawa katika min kalimati, katika neno moja. Maana katika neno moja tunatumia ni nini? Hiyo nun sakin. Tanwin haiwezi kawa katika neno moja. Kila watatu, wa mithalu nun inda al-ain, tunaenda kuangalia mfano wa nuni sakina pindi inapokutana na aini. Nasema min ilmi, min ilmi, hivyo min ilmi, kama hivyo. Wa tanwin indaha, na tanwin pindi inapokutana na aini, sami'un alim, sami'un alim. Wa hadha fi kalimataini, na hii ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimati, na mfano wake katika neno moja, yan'iqu, yan'iqu, kama hivyo yan'iqu. Naam. Tena nne, wa mithalu nun inda alha, mfano wa nuni katika ha, katika ha, min hasanatin, min hasanatin, hiyo ha nuni unaidhihirisha, min hasanatin, ufanyie ghunna hapo, sauti itoke katika khaishum, itoke katika pua, Inakuwa imedhihirika. Min hasanatin. Wa tanwin indaha, na tanwin pindi inapokutana na hiyo ha, alimun hakim, alimun hakim, na hivyo. Wa hadha fi kalimataini, na hii ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimatin, na mfano wake katika neno moja, yanhitun, yanhitun, lazima idhihirishe yanhitun. Mtu aseme yanhitun, haya makosa, lazima idhihirishwe hiyo nun. Wa mithalu nun inda alghaini, mfano wa nun sakin ikutana ghaini, min ghilli, min ghilli, hivyo. Wa tanwin indaha, na tanwin pindi inapokutana ghaini, azizun ghafur, azizun ghafur, kama hivyo. Wa hadha fi kalimataini, na hiyo ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimati, na mfano hiyo ghaini inapokutana na nuni katika neno moja, fasayunghibun, fasayunghibun, hivyo fasayunghibun, kadhihirisha mfano wa hivyo. Na tukimaliza katika mithalu nuni inda al-kha, hiyo mfano wa nuni katika khai, min khairin, min khairin, hivyo min khairin. Wa tanwini indaha, tanwin pindi inapokutana kha, qaumun khasimun, qaumun khasimun, qaumun khasimun. Lazima iwe mun kha, isiwe mun kha, no. Wa hadha fi kalimatain, na hii ni katika maneno mawili. Wa mithalu fi kalimatin, na mfano wa hiyo nun ikikutana neno katika neno moja, min kalimati, katika neno moja nasoma walmunkhaniqa, walmunkhaniqatu, walmunkhaniqa, wakasema qif wa qis ala dhalik, napimia mfano wa hivyo, napimia mfano wa hivyo. Ama thaniyan, ama hukumu ya pili ya nun sakin na tanwin ni idgham. Idgham. Na swali la 10, ma haddu al-idghami lughatan wa istilaha, ni nini mpaka wa idgham? Ni nini maana idgham kilugha na kiistilahi? Akasema amma lughatan, amma lugha idgham fa huwa idkhalu shay'in fi shay'in, kwamba ukisema idgham kilugha ni kuingiza kitu katika kitu. Idkhalu shay'in fi shay'in, kuingiza kitu katika kitu. Hiyo ndio idgham kilugha. Wa istilahan, ama kiistilahi, fa huwa iltiqa'u harfi sakin, nayo ni kuikutanisha herufi yenye sakin bimutaharrikin, na herufi yenye haraka. Maana herufi yenye sakin unaiingiza katika herufi yenye haraka, bihaithu yasirani harfan mushaddada, hali ambayo inapelekea kuwa herufi moja yenye shadda. Yartafi'u lisanu indahu, inauinuka ulimi indahu, katika hiyo irtifaatan wahida, mwinuko mmoja.
Ambao ulimi unainuka mara moja. Yartafi'u lisan, unauinuka ulimi, indahu, katika hiyo herufi ambayo moja na kwa mushaddada, irtifaatan wahida, mwinuko mmoja, na tutaona katika mifano.
Acha kwanza.
Akaendelea swali la 11 akasema, kam hurufu al-idgham wa ma hiya, ni ngapi herufi za idgham na zipi?
Bali ndo bali. Ndo bali
Akasema hurufu sittatu, herufi zake ni sita. Hurufu sittatun, herufi zake ni sita. Wa hiya majmu'atun fi qawlik, nazo zimekusanywa katika kauli yako yarmalun, katika kauli ya yarmalun.
Mwana.
Na maana hizo ni herufi za idgham. Kuna ya, ra, mim, lam, waw na nun. Akaendelea swali la 12, ila kam kismun yanqasimu hadhihi alhuruf, akasema ni katika vigawanyo vingapi vimegawanyika hizi herufi? Hizi herufi zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Akasema ila kismaini, zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Bighunnatin, ya kwanza ni wa ghunna, wa yusamma naqisan, na hizi zinaitwa naqisa. Na ghunna ni sautun yukhraj min alkhayshum, sauti ambayo inatoka katika matundu ya pua, khayshum, huko ndani. Wakasema dhabituha annaka law amsaka anfak lam tadhhar, na kudhabiti kwake lau kama utazuia mdomo anfak, kwa sababu anfi ni pua, utazuia pua yako, lam tudhhar, basi haitodhihiri. Kama utazuia pua, basi haitodhihiri hiyo sauti ya ghunna. Lianna makhraj al-ghunna min al-khayshum, kwa sababu sehemu inayotokea ghunna ni katika matundu ya pua. Maana hii inaelezea katika masaili ya ghunna. Na kismu cha kwanza cha idgham ni bighunna, ni ile ambayo tunasoma kwa ghunna, yusamma naqisa, na hii inaitwa naqisa, idgham naqisa. Na ya pili wa bighairi ghunna, na pasi na ghunna, wa yusamma kamilan, na hii inaitwa idgham kamil. Na maana idgham kamil ni ile ambayo tunasoma pasi na ghunna, na idgham naqis ni ile tunayosoma kwa ghunna. Na hii idgham katika hukumu za ahkami nuni sakin wa tanwin ndio tunachojadili hapo, eh? Maana isije ukakuta idgham nyingine ukachanganya. Akasema falya wal waw wa mim wa nun bi ghunna, ya waw mim na nun hizi tunasoma kwa ghunna. Na
Okota juu bali okota.
majmu'atun fi qawlik yu'min, na hii imekusanya katika neno lako yu'minu, ambazo tunakuta ya waw mim na nun. Wallam warra'u bila ghunna, lam pamoja na ra hizi zinasoma bila ghunna,
Sote ile mtoto kwa bali.
nazisoma bila ghunna. Asema amthilatu dhalika ala tartib, ni ipi mifano juu ya hilo kwa mpangilio? Awalan idgham bi ghunna, kwanza idgham ya ghunna. Wa mithalu nuni sakinati inda al-ya, mfano wa nuni sakin katika ya, mfano wa nuni sakina inda al-ya, ay yaqulu, ay yaqulu, tulisema yartafi'u lisan indaha irtifa'atan wahida, na hapo unainuka ulimi muinuko mmoja. Mtu asiseme anni, no, ay yaqulu, ay yaqulu, kama hivyo, eh?
Ah, hizo siweki. Ndio nataka kufanya.
Udghimat an-nun sakinatu fil ya, Imeingizwa nuni sakina katika ya.
Sina tatizo.
Udghimati nunu sakinatu fil ya'i, imeingizwa nuni sakina katika ya. Tunaona hapo an yaqulu, yani nuni hatujaisikia. An yaqulu mathalan.
Ingine nobody.
Wa mithalu tanwin, mfano wa tanwin liqaumin yu'minun, liqaumin yu'minun. Unaona hiyo tanwin tumeingiza kwenye ya. Udghima tanwin fil ya, imeingizwa tanwin katika ya, imeingizwa tanwin katika ya. Akasema yashtaritu an yakuna almudghamu walmudghamu fihi min kalimataini kama muthila, imewekewa sharti kile kinachoingizwa na kile ambacho kinaingia, yani kile ambacho kinaingia na ile inayoingizwa herufi min kalimataini, iwe katika maneno mawili, kama muthila, kama tulivyotolea mifano, kama ilivyotangulia mifano. Fa in kana min kalimatin wahida, kama itakuwa katika neno moja, yajibu idharuhu, hapa inakuwa ni nini? Wajib kuidhihirisha. Yani kama itakuwa hiyo nuni sakin mathalan imekutana na herufi ya au wau, ikikutana wau ya katika neno moja, hata kama itakuwa ni nuni sakin, basi hapo tunaidhihirisha. Mathalan, mfano dunya, umeona dunya, dunya, maana usemi dunya, no, kwa sababu hapa hii katika kanuni kwamba ikiwa katika neno moja tunaidhihirisha dunya, hiyo nun dunya, hiyo nun sakin tunaitia sukuni tu kama kawaida. Waqinwan, waqinwan pia hiyo wasinwan, wabunyan, hiyo yote mifano. Khawfan min aliltimasi bimudhaafi, ikiwa inahofiwa kuchanganya na kile kilichoegemezwa. Maana hapa hili ni neno. Sasa lau kama utaingiza utafanya hapa hukumu ya idgham katika neno moja, kutakuwa na mchanganyiko. Sasa kwa sababu neno linaposoma linasoma kwa kunyooshwa, alisomi kwa tajwid, lakini ni kusoma basi tutasoma kwa tajwid. Lakini lau kama ni neno moja mfano lipo katika Qur'an, imekuwa katika hukumu kama hivi tulivyoeleza idgham, nun sakin imekutana ya au wao, basi utalisoma tu kwa kudhihirisha, au utasoma kwa kufanyia idgham, kwa sababu ni neno moja. Na maana hiyo kanuni lazima wanafunzi waishike. Lakini pili, wa mithalu nuni fil mim, mfano wa nun katika mim, tukiwa tunaangalia idgham bi ghunna, tunasema mim malja'in, mim malja'in, unaona mim malja'in kama hivyo. Wa tanwin, na katika tanwin hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Wa mithalu nuni fi waw, mfano wa nun katika waw, min waraihim. Ya tatu nun inapokutana wao, min waraihim, unainua ulimi mara moja, min waraihim. Wa tanwin, na tanwini pia inapokutana wao, hudan wa rahma, hudan wa rahma, kama hivyo. Wa mithalu nun fi nun, hapo baada hapo mfano wa nne, mfano wa nuni inapokutana na nuni, Nuni sakina inapokutana na nun. Inna qulu, inna qulu, niona inna qulu. Wa tanwin, na tanwini hittatun naghfir lakum, hittatun naghfir lakum, hapo. Wa hadha kulluhu idghamu bighunna, na hizo zote ni idgham ya ghunna. Lakini akasema la yaqa'u al-idghamu illa fi kalimatain. Katika maelezo ya ziada, haitokei hii idgham isipokuwa katika maneno mawili. Fa idha ijtama'at an-nunu sakina ma'a ahadi huruf al-idgham fi kalimatin wahida, pindi itakapokusanyika nuni sakina na moja ya herufi za idgham katika neno moja, fala idghamu, wala atuifanyie idgham, bal huwa idhhar, bal tunaidhihirisha, bal huwa idhhar shaz, bali hiyo tunaidhihirisha. Wayastathna mawdu'ani fi kitabi llahi ta'ala, na pametofanyiwa istithna, pamevuliwa sehemu mbili katika kitabu cha Allah, la yujibu idghamu fihima, kwamba hakuna ulazima kufanya idghamu katika sehemu hizo, maa tahaquqi sharaitihi, pamoja na kuthibiti kwake sharti, kwamba hapo masharti yamethibiti, lakini hatufanyi idgham. Wayajibu idhar, na ni wajibu kufanya idhar. Wa huma qaulullahi tabaraka wa taala, na hizo sehemu mbili ni kauli yake Allah subhanahu wa taala, Yasin, Yasin wal Qur'ani. Umeona hapo? Yasin wal Qur'anil Hakim. Umeona? Kwa sababu sin wa, umeona sin wal Qur'anil Hakim, baada ya Yasin unamalizia na nuni sakin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu, nun wal qalami. Atuseme nun, mfano ukachukua hii nun ambayo ni sakin alafu kaingiza kwenye wao, hapo tunadhihirisha nun wal qalami wama yasturun, kama hivyo. Wajib idhar fihima istithnaan min qa'idatin idgham, kwamba hii imevuliwa katika kanuni ya idgham. Hiyo ni idgham bi ghunna. Ama tukienda thania, kigawanyo cha pili cha idgham, idgham bila ghunna, idgham pasi na kufanyia ghunna. Wasema mithalu bila ghunna, mfano wake idgham bila ghunna, wa huwa idghamu nuni sakinati, nayo ni kuingiza nuni sakina, au tanwini, au tanwin fi lami warai, katika lam au ra, ni kuingiza hiyo nunu sakina au tanwini, au hiyo tanwini fi lami, katika lam, warai, na katika ra. Famithalu nuni fi lam, mfano wa nun katika lam, yubayyin lana, yubayyin lana. Niona hiyo nun tumeingiza kwenye lam, yubayyin lana. Wa tanwin, tanwin, hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin, kama hivyo. Lakini pia wa mithalu nuni fi ra, mfano wa nuni katika ra, min rabbihim. Usiseme min ra, kuna baadhi ya wanafunzi nasikia min ra, no, min rabbihim, min rabbihim, ndivyo. Wa tanwin, na tanwin, ghafurur rahim, ghafurur rahim.
Waqis ala dhalika, napimia mfano wa hivyo. Hapo tukiwa tumemaliza idgham na tunaendelea katika hukumu ya tatu ya nuni sakin na tanwin ambayo ni iqlab. Tunaendelea hukumu ya tatu ambayo ni iqlab. Wasama haddu al-iqlabi lughatan istilaha, ni nini mpaka, ni nini maana iqlab kilugha na kiistilahi? Akasema amma lughatan, ama kilugha, fahuwa ta'wilu shay'in an wajhihi, ni kubadilisha kitu katika jumbile lake, katika sura yake, na kibadilisha kitu kutoka katika uhalisia wake. Hiyo ndio kilugha. Ukisema iqlab kwa lugha ya Kiarabu, maana yake umemaanisha ni kubadilisha kitu katika sura yake ya mwanzo, sura yake ya asili. Wa amma istilahan, amma kiistilahi, wanawazuoni wa tajwid wanasema fahuwa ja'lu harfin makani harfin akhar, nayo ni kujalia herufi sehemu ya herufi nyingine, ni kujalia herufi sehemu ya herufi nyingine, kwamba pale kuna herufi mfano nun, lakini pale tukaitoa nun tukaweka mim, tukaijalia mim sehemu ya nun. Ndio hiyo, yani tunaijalia herufi sehemu ya herufi nyingine, kwamba asili yake ikuwa hivyo, lakini kutokana na hukumu za kitajwid basi tukajalia maa muraati ghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Na akasema hakikatu al-iqlab katika maelezo, na uhakika wa iqlab huwa an yati nunu sakina, nayo ni pale inapokuja nunu sakina au tanwinun ba'daha, au tanwin baada yake, ba'u inapokuja ba, fatuqlab, na tunabadilisha ubadilisha nuni au tanwin, inabadilisha nuni au tanwin mimma miman, tunaibadilisha na kuwa miman, na kuwa mim. Wa yurai fi nutqi mim ghunna, na tunachunga katika kutamka ile mim ghunna, maana hiyo ni iqlabu hasa. Lakini akasema kama hurufu iqlab katika swali la 15, ni ipi, ni zipi herufi za iqlab? Akasema harfun wahidun, herufi yake ni moja, wa huwa ni ba'u, ni nayo ni ba, wa huwa alba'u, nayo ni ba. Akasema ma amthilatu dhalik, ni nini mifano juu ya hilo? Mithaluhu inda nun, mfano wake katika nun, min kalimataini, katika maneno mawili, min ba'di, min ba'di, nasema hivyo min ba'di. Wa min kalimati, na katika neno moja, yumbitu lakum, yumbitu lakum. Wa mithalu tanwin, na mfano wa tanwin, sami' bima, hapana, alimun, alimun bima kanu yakdhibun, kama hivyo. Wa idgham ma'a baqa'u ghunna min harfi al-awwal wa nun sakina wa tanwin. Nasema al-idgham, lakini pia na fanya idgham pamoja na kubaki ghunna katika herufi ya kwanza ambayo ni nuni sakina au tanwin, hala pale inabakia ghunna. Hiyo ni sharti kwamba mtu huwezi ukasoma hizi ukasoma iqlab kwa idhar. Mfano min ba'di, no, usiseme min ba'di. Kuna wengine wasikia min ba'di, no, lazima min ba'di. Yumbitu lakum Kuna watu wanasema yumbitu lakum, ukisema yumbitu lakum makosa, kwa sababu hapa sharti kwamba inabakia ghunna. Yumbitu lakum samiun basir alimun bima kanu yakdhibun, kama hivyo. Na walillahi alhamdu. Imma tukimaliza hukumu ya mwisho ya nuni sakin na tanwin, ikhfa'u asama haddu al-ikhfa'i lughatan wa istilaha, ni upi mpaka, ni nini maana ikhfa kilugha na kiistilahi? Akasema amma lughatan wa huwa satr, yani ikhfa kilugha ni kustiri, kuficha, unaificha. Kusema ikhfa, ana akhfa shay'un, mimi nakificha kitu. Wa amma istilahan, ama kiistilahi, fahuwa ibaratun an nutqin biharfin sakini ari ay khal an at-tashdidi ala sifati baina al-idhar wal-idgham. Ona pamoja na sifa unapo ilikuwa nimechanganya kidogo katika mfano wa juu, akasema kiistilahi fahuwa ibaratu, hii ikhfa ni ibara ani nutuki ya kimatamshi, biharfin sakin, kwa herufi yenye sakina ambayo iko wazi, ani tashdidi, kutokamana na shada, ala sifati baina idhar, lakini inakuwa katika sifa idhar wal idgham, ma'a baqa'u ghunna, pamoja na kubaki ghunna fi harfin awwal, katika herufi ya mwanzo, wa nunu sakina wa tanwin, nayo nunu sakina wa tanwin, hiyo ndio ikhfa. Na wakasema wa kaifiyatuhu inda wurudi al-ikhfa'i ba'da an-nun sakina au tanwini, talfudhu an-nun au at-tanwini min unfi au min al-unfi wala tushaddadu. Yani hii kaifia yake katika mapokezi ikhfa inakuja mara nyingi baada ya nunu sakina au tanwin, na inatamkwa nunu au tanwin min anfi, kutoka katika pua, wala tushaddadu, wala ifanywi shadda, wala tushaddadu harfun al-ikhfa, lakini pia ifanywi shadda ile herufi ikhfa alladhi yalihi, ambayo inafuata. Wayudhharu farqu baina al-idhhar wal-ikhfa, na inadhihiri tofauti baina idhhar na ikhfa, bi anna al-idhhara la ghunnatu fihi, kwa sababu idhhar hakuna ghunna, wa ikhfa fihi ghunna, lakini katika ikhfa kuna ghunna. Haya maelezo ya ziada, na katika ikhfa kuna ghunna, lakini akasema wayudhharu farqu baina al-idgham wal-ikhfa, lakini pia inadhihiri tofauti baina idgham na ikhfa, bi anna al-idgham fihi tushaddad, fihi tashdid, kwa sababu katika idgham tunaweka shadda ala harfi thani, katika herufi ya pili, wal ikhfa la tashdid fihi, lakini pia katika hii ikhfa hakuna tashdid. Maana kuna utofauti huu kati ya ikhfa pamoja na idhar, lakini pia idhar hii ikhfa pamoja na idgham. Ameleta mifano hiyo kwa sababu hii ikhfa hatuitii shadda kama tulivyoona, lakini pia yenyewe hii hatuifanyi shadda katika herufi ile inayofuata, lakini hii inatoka katika pua herufi tunasema Talfadhu an-nunu au tanwin min al-anf, kwa sababu hii inatamkwa nun au tanwin kutoka puani. Iko hivyo. Lakini kama hurufu al-ikhfa, kwa sababu ilikuwa maelezo kutaka kueleza ikhfa, kuna herufi ngapi za ikhfa? Kasema hurufu 15, herufi zake ni 15, na hizi ndio herufi nyingi kabisa kuliko zote. Na hapa yapaswa wanafunzi wajitahidi kuwa makini juu ya hii, kwa sababu hurufu 15, 15 zote zinaingia katika masaili ya idhar. Herufi 15 zote zinaenda katika masaili ya idhar. Akasema awailu kalimati hadha albayt, mwanzoni mwa maneno ya beti hii. Sifi dha thana kamjada shakhsun qad sama dum tayyiba zid fi tuqa dha dhaliba. Kawapo sasa hiyo maneno ya mwanzo: sadi, dhali, tha, kaf, jim, shin, qaf, sin, dali, ta, za, fi, hiyo fa, ta, bod na dho. Hizo zote ni hurufu idhar 15. Sasa ma mithalu dhalika, je, ni ipi mifano ya hiyo? Mithalu nuni inda sadi min kalimatain, mfano wa nun katika sadi katika maneno mawili. An salatihim, an salatihim, an salatihim. Unaona? Naona hapo an salatihim, hapo nuni tunaitoa kwenye anfi, lakini pia sada tuishikazi kama ilivyokuja kanuni tulivyoeleza. An salatihim, an salatihim sahun. Wa min kalimatin, na katika neno moja unsurni, unsurni. Umeona hiyo sad imekutana na nini? Hiyo nuni sakin imekutana na sad, nuni sakin imekutana na sad. Wa tanwin, tanwin pia inakutana na sad. Qauman salihin, qauman salihin, qauman salihin, kama hivyo. Waqis ala dhalika baqi al-ahrufi almadhkurati, napimia juu ya hivyo kwa mifano kwa herufi zilizobakia tulizozitaja. Na maana utatumia mifano ya hivyo hivyo. Na walillahi alhamdu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na ima herufi zilizobaki katika hii ikhfa ni dhali, tha, kaf, jim, shin, qaf, sin, dali, ta, za, fa, ta, bodi na dha. Na hizo ni hurufu baqi. Na insha Allah yanbaghi litulabu ilmi an yajtahida, napasa kwa wanafunzi wajitahidi almuraatu qawanini tajwid, kuchunga kanuni hizi za kitajwidi, kwa sababu fihi manfaatin kabir, ndani yake kuna manufaa makubwa katika kusoma. Na idha tahawana fi hadhi ahkam, kama utazembea katika kuzichunga hukumu hizi, basi hautokuwa msomaji mzuri, utasoma tu la tadri ma taqra, haujui kile unachokisoma. Lakini ukiwa unajitahidi kuchunga hizi ahkam moja badala ya nyingine, basi itakusaidia wewe msomaji kusoma vizuri zaidi.
Na kwa kuchungwa hizi ahkami ndio kiraa kinapendeza. Hata kama mtu atasoma kwa sauti gani, maadamu unasoma kwa hukumu, basi unaweza ukaisikia ile Qur'ani yako unayoisoma. Tunaomba Allah atufungulie vifua vyetu tuweze kuzichukua hizi ilmi na kuzifanyia kazi. Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
TAHFEEDH online madrasa TAHFEEDH online madrasa yetu masomo ni bulbul mudiriyo Abu Mahir imo ilo.